Kijiji hicho cha Mgonjoni Kiwengwa, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo wakazi hao wamekuwa hawana shule wala huduma za afya, maji na umeme, na kukuta ujenzi wa shule madarasa manne ujenzi wake ukiendelea, ikiwa ni juhudi za Wizara ya Elimu.
Kwa mnasoma skuli ile, wazee wenu hawatolipa chochote. Wizara ya Elimu italipa kila kitu, itawalipa kama posho, kama mshahara walimu, mtapata mabuku ya kusomea bure, vitabu vya kuandikia mtapata bure, vifaa vyote vya darasani itatoa serikali kwa gharama zake, chaki, madasta kufutia, viti, meza, vyote.
Kutokana na kujionea hali hiyo, Dkt.Shein ametoa miezi 3 kwa Wizara ya Afya inajenga kituo cha afya daraja la kwanza, huku pia akitaka taasisi ya mamlaka ya maji na umeme kuhakikisha katika kipindi hicho wanahakikisha huduma zao zinafikia eneo hilo, kwa vile wananchi nao wanastahili kupata huduma hizo.
Sasa kuhusu afya, Wizara ya Afya watapelekewa salamu zangu. Nataka nao waje wajenge kituo cha afya cha daraja la kwanza. Wenyewe Wizara ya Afya wanajua nini maana yake daraja la kwanza. Daraja la kwanza kikisha kijengwa mtakiona, mnapata huduma zote isipokuwa za uchunguzi wa maradhi maabara, isipokuwa huduma za vitanda vile vitatu vya kulaza wagonjwa mahututi, huduma za kung'oa meno, hizi zitakuwa hazipo.
Tengeneze utaratibu wa kuweza kuwapatia shehia wananchi wa Mgonjoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, napenda kutoa ahadi hiyo kwako kwamba ofisi yako inayoshughulikia suala la tawala za mikoa itahakikisha kwamba wananchi hawa, kwa sababu ya kutaka kuwasogezea huduma muhimu wananchi, na kwa sababu shughuli za kiutawala madhumuni yake ni kuwasogezea wananchi huduma muhimu na kuwapatia maendeleo katika maeneo yao.
Dkt.Shein amekuwa awamu hii akitembelea maeneo mbalimbali ya Zanzibar na kutaka watendaji wa serikali kuacha mtindo wa tabia za kukaa maofisini, ambapo ziara zake huo zimekuwa zikizaa matunda kwa wananchi kutokana na kutoa maagizo na kuyafuatilia. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.